Kifo cha aliyekuwa mbunge wa Likoni Masoud Mwahima kinachodaiwa kutokana na ugonjwa wa nimonia kimewacha wengi na mshangao, huku halaiki ya watu wakiwemo viongozi wakifika nyumbani kwake Vyemani Likoni Mombasa kumuaga.
Marehemu namkumbuka kama rafiki yangu, mwanasiasa wake mkubwa, na ni kiongozi aliyesongeza Likoni mbele kwa muda alikuwa kwa madaraka miaka 10 ya ubunge.
Rais Uhuru Kenyatta kupitia hotuba yake iliyosomwa na naibu kamishna katika gatuzi dogo la Likoni Francis Kazungu amemtaja Mwahima kama kiongozi mkakamavu aliyependa maendeleo na umoja wa jamii.
Indeed, he was a pillar of strength and reference point to many upcoming politicians in the coast region. He was equally a grassroots mobilizer who leaves behind a huge legacy of development.
Mwahima mwenye umri wa miaka 78 aliwahi kuchaguliwa kama diwani wa wadi ya Shikadabu kabla kuwa naibu wa meya na baadaye kuchaguliwa kuwa meya wa jiji la Mombasa, na mnamo mwaka wa 2007 alichaguliwa kuwa mbunge wa Likoni kwa awamu mbili kabla kubanduliwa na Bi Mishi Mboko mwaka wa 2017. Mtoto wake Mohamed Masoud Mwahima amesema mzee Mwahima alitangamana watu mbalimbali siku ya Jumatatu mchana kabla ya kifo chake mwendo wa usiku.
Leo ndani ya Likoni tuna Mwahima Secondary ambayo iko Timbwani, tuna hospitali ambayo tunasaidiwa na donors ambayo imejengwa na Mwahima, tuna fire Shikadabu, tuna Mtongwe Bububu, tuna Puma Secondary, na hizo zote tumezifanya nikiwa na mheshimiwa bega kwa bega.
Mwahima atakumbukwa kupitia ujenzi wa hospitali ya Mrima, ujenzi wa nyumba za maafisa wa polisi wa utawala eneo la Vijiweni, sawia na kuimarisha elimu. Bonface Msangi, K24, Mombasa.